TV, TV yetu.
Kipindi kifuatacho kina kiwango cha GE, basi kinafaa kwa familia. Burudika.
Kumekucha Afrika.
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano Agosti 11, ambayo mwaka unasonga kweli kweli, huku wanasiasa vile vile wakijiandaa kwa kura ambazo zitafanyika ama kwa uchaguzi ambao utafanyika mwaka ujao mwezi wa 8. Na kama ujuavyo, kila siku ya Jumatano huwa tuna asasi za jamii, na katika sehemu ya pili tutakuwa naye mgeni wetu ambaye anatoka kwa shirika ambalo linaitwa Sisters for Justice. Kwa hivyo pengine kama una swali kuhusiana na swala hilo, basi utakuwa unalituma kupitia kwa ile nambari ambayo inapita chini ya runinga yako. Lakini kama ujuavyo, hii Damka na Tawala inaletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani, na natumai ubuheri wa afya na kualika uungane nasi hadi tamati, kwa sababu kuna mengi yaliyomo kwenye magazeti yetu siku hii ya leo.
Naam, kama alivyokwisha kusema mwenzangu, mimi ni Joseph Nyawara na tunakualika katika kipindi hiki tuandamane sanjari kama si mpororo hadi tamati ya kipindi, uweze tukulonga nasi na tuweze kuchanganua masuala haya hususan ambayo yamegonga vichwa vya habari katika Jamhuri ya Kenya, na vile vile tuweze tu kuchanganua masuala ikiwa leo ni asasi za jamii kuhusiana na swala zima la dhulma za kingono na haki za watoto katika Jamhuri ya Kenya katika pote la pili.
Na moja kwa moja kama ujuavyo, mimi siku zote nimeshikilia gazeti la Taifa Leo, na taarifa iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino kwenye gazeti hili siku ya leo ni kwamba Uhuru mbioni kufufua NASA. Uhuru mbioni kufufua NASA. Baada ya kikao cha Jumamosi na Raila, rais akutana na vinara wa waliokuwa muungano wa NASA. Na ni pale jana Rais Uhuru Kenyatta aliendeleza mkutano wake wa kisiri na viongozi wa kisiasa wanaokamia kunyemelea naibu wa rais Daktari William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao wa urais. Na Rais Kenyatta alitua Mombasa kutoka Uingereza mnamo Julai 30, na tangu wakati huo hajaongoza hafla yoyote ya umma hadharani. Na ndio pale jana rais alikutana na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, Bwana Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa Wiper, Musalia Mudavadi vile vile ambaye pia yeye anapania kiti hiki hiki cha urais ifikapo mwaka wa 2022, na yuko katika kile chama cha Amani National Congress ambacho ni ANC, na seneta wa Bungoma Bwana Moses Wetangula anayeongoza Ford Kenya, na mwenzake wa Baringo Bwana Gideon Moi ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha KANU. Na mkutano huo ulihudhuriwa pia na yule naibu kiongozi wa ODM Bwana Wycliffe Oparanya ambaye pia ni gavana wa Kakamega, na ulifanyika siku chache tu baada ya rais kukutana na Bwana Odinga ambaye amekuwa Mombasa tangu Alhamisi iliyopita. Na kama unavyoona hapa kwenye hizi picha zimechapishwa za hawa viongozi wote ambao nimewataja, na hao ndio jana walifanya ule mkutano ambao bado unadhihirika kuwa ni wasiri, japokuwa wanahabari nao ni kina nani, lazima walifika na kuangalia yale yaliyokuwa yanajiri pale, lakini sio hadharani kama ile mikutano mingine ya kisiasa ya kuita watu waje wakutane alafu wazungumze. Na katika wale wadadisi wanahoji ya kwamba huenda ikawa mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya na Hawa viongozi wengine ambao wanaaminika walikuwa viongozi na vigogo wa NASA ni kwamba wanapania ama wako mbioni kufufua hino NASA, na kama alivyokuwa ameahidi ama alihoji Rais Uhuru Kenyatta hapo awali ya kwamba endapo kiongozi mmoja wa NASA atasimama na kutaka kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2022, basi yeye atamuunga mkono. Na swala hili ama mkutano huu pia vile vile unaibua hisia tofauti tofauti, kwa sababu bado tunamkosa naibu wa rais Daktari William Samoei Arap Ruto, na katika huo mkutano hakuwa kabisa, ambayo inaaminika ya kwamba kukoseka kwake pale mkutanoni ni ishara tosha ya kwamba hawa vigogo wa kisiasa wakiongozwa na rais wa Jamhuri ya Kenya, basi mbinu zao wanapania kumzamisha naibu wa rais ili hao wapate sifa. Na pia vile vile mkutano huu wa ODM ulipofanyika, tunaona ile taarifa ambayo pia ilikuwa ilimgonga yule gavana wa Kilifi ambaye pia naye amekuwa wa hivi punde kuonekana yuko mbioni kutaka kuunda chama cha Wapwani, na ndipo pale jana pia aliweza kutimuliwa katika ule wenyekiti wa chama kile cha ODM kaunti ya Kilifi na kupewa yule Teddy Mwambire ambaye ni mbunge wa Ganze. Na naona ni pale jana tu baada ya huu mkutano wa pale uliofanyika Mombasa, State House ya governor wa Mombasa ambaye ni Joho, na baada ya hapo ndipo yale yakajiri. Sasa mkutano huu bado unazua hisia mseto na wengi wana udadisi tofauti tofauti, kila mmoja na hoja yake kuhusiana na mkutano huu ambao mpaka sasa ajenda yake kuu haijajulikana vizuri. Ni bado tu wengine wanadhani ya kwamba pengine wanataka kufufua NASA ili Rais Uhuru Kenyatta aunge mkono kiongozi ambaye atasimama kama ambaye atataka kiti cha urais ifikapo mwaka ujao. Na pia ikumbukwe kwamba ni juma moja sasa tangu NASA ife, kama nitasema hivyo, kwa sababu tayari viongozi hao wenyewe ama vigogo hao waliokuwa kwenye muungano huo wa NASA walijitoa rasmi na kila mmoja akashika njia yake, lakini bado wanaonekana wakiwa pamoja. Sasa hatujui kulikoni katika hasa kulinganishwa na mkutano huu, yani kunapikwa nini? Sijui kama unaweza semaje, kwa sababu mkutano huu bado kidogo ni kama una njama fiche. Bado wengine wanadadisi, wanahoji tofauti tofauti, lakini bado hakijajulikana hasa, ijapokuwa msemaji wa Ikulu Kanze Dena alisema ya kwamba katika mkutano ule hakukuwa na siasa zozote, tofauti na ambavyo watu ama Wakenya wanahoji, ni kama wanaona kulikuwa pengine na mambo ya kisiasa yanazungumzwa pale na pia kutafuta mbinu ya vile watakavyomwangusha chini Daktari William Samoei Ruto. Lakini tayari msemaji wa Ikulu ya Rais akasema ya kwamba hakukuwa na siasa wala hakuna mambo yoyote ambayo ni mabaya yalizungumzwa katika mkutano ule.
Naam, kama hakuna siasa na wala hakuna njama yote, mbona hawakumwalika naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto?
Alikuwa busy akifanya masuala mengine ya taifa.
Nafikiri wangemwalika mapema, manake msafara ulionekana mapema tu ukiingia katika jiji la Mombasa. Hata njia waliopitia kidogo pale Changamwe, badala ya kufuata ile njia walirudi wakapitia upande huu wa pili ambao magari yanatokea mjini. Kwa hivyo sidhani kama kuna kitu ambacho walikuwa wanajadili mbali na siasa, manake hawa ni wanasiasa na kumekuwa na zimekuwepo njama ama mbinu za Rais Uhuru Kenyatta kutaka kuwaunganisha. Si siri, ameyatangaza bayana, ameyazungumza hadharani kwamba wananasa waungane, yeye ataunga mkono mmojawapo, na wamezidi kukivunja mpaka chama cha NASA. Sasa nafikiri ni juhudi tu ambazo anajaribu kuhakikisha kwamba taifa linazidi kuungana na kinachowapatia kizungumkuti ama kukosa usingizi ni mbinu ambazo naibu rais anakuja nazo, ile bottom up approach ambayo anaizungumzia kidogo inaanza kushika kasi, na kuna wengi tu ambao wameanza kuamini katika sera ile, na amezungumza vizuri William Ruto akasema kwamba Tushindanie katika sera hii ambayo mimi naizungumzia ya uchumi kutoka mashinani, kuwajaza nguvu wale wananchi katika pote la chini kule, katika kiwango cha chini, kwamba wawe kwamba wanaweza kupata biashara zao zikiendelea, wawe kwamba kina mama mboga pale baada ya kufanya zile biashara zao wanapata kuna kitu wanaweza weka hata kama ni akiba, ndo sasa uchumi uanze kupanda ngazi ukija juu. Akasema kwamba iwekwe kwenye meza pia mbinu ambayo serikali inatumia ya kuweka uchumi kutoka juu kutiririka hadi chini, na anadadisi kwamba mbinu hii kidogo imeweza kupombojea, haijamnufaisha yule mwananchi wa chini kule. Kwa hivyo amesema kwamba watu waache siasa za kutengana, kwamba wajiunge kwa makundi pengine ya kikabila, waungane, waseme hivi sasa wako watu ngapi? Watu saba, kunradhi, watu saba. Sasa isiwe watu saba ama makabila 44 dhidi ya kabila moja, ama kama ilivyokuwa pale awali wakati Rais Kibaki alikuwa aking'ang'ania ama akichakata uchaguzi wa awamu yake ya pili kwamba ilikuwa 40 versus 1. Ha? Sasa hivi pengine wanajaribu kuleta pia sera kama hiyo ili kwamba waungane. Maana yake ukiangalia Gideon Moi ingawaje anatoka kule eneo la Nandi, Kalenjin Baringo kule, alafu kunaye huyu Wetangula anatoka Western kule magharibi ya Kenya, Mluya, alafu kuna Kalonzo Musyoka Ukambani, Rais Uhuru Kenyatta yeye anatoka kati ya Kenya, Raila Odinga Nyanza, Mudavadi anatoka pia magharibi na pia Oparanya anatoka magharibi. Kwa hivyo wasionekane kwamba wanaleta makabila kuungana dhidi ya mtu mmoja ambaye ni William Ruto. Anasema William Ruto wapambane naye kwenye sera hii, sera anayozungumzia ya kutoka chini, uchumi kutirika kutoka chini kupanda, na yao ile ya kutoka juu kushuka. Pengine ni mjadala ambao sasa wananchi wauzungumzie. Lakini anaonekana Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuwa na nia kabisa ya kuweza kuunganisha hawa viongozi, hawa vigogo ambao duru za kuaminika zinavyosema kwamba Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka wameshikilia, ni kama wameshikilia kidogo kwamba wao hawatamuunga yoyote mkono, wanataka waende mpaka sehemu ya mwisho ile. Na nafikiri ni juhudi ambazo Rais Uhuru Kenyatta anajaribu kuhakikisha kwamba amewarairai, wameweza kuungana na kuwa kwamba ni kitu kimoja kwenye uchaguzi, ndo pengine wamnyime naibu rais William Ruto nafasi ya kuweza kuhudumu kama rais wa jamhuri. Na ameyatamka Rais Uhuru Kenyatta hapo mbeleni kwamba kiti upewa, mtu upewa. Na nilijaribu kumuuliza Msungu hapa, akasema hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na naona Rais Uhuru Kenyatta anazidi kuendelea, manake kabla ya mkutano huu ambao sasa hawa vigogo wameweza kutirika kuja Pwani, alikuwa na mkutano na Raila Odinga siku ya Jumamosi kwa eneo la Mtwapa kwenye hoteli moja kule.
Shanzu.
Kwa hivyo ni bidii ambazo zinaendelea, ni mchakato ambao unaendelea, na nafikiri alipo mahali William Ruto hivi sasa naye anaendeleza mbinu zake za kuhakikisha kwamba anakumbana na hawa jamaa ana kwa ana. Kwa hivyo siasa zinazidi kuzama, na nafikiri kwa kauli moja viongozi hawa wanajaribu kuonyesha taifa kwamba kuna haja ya uwiano, na kama ni haja ya uwiano na uwiano wa kweli kupitia mchakato ambao walikuwa wanasema ni wa BBI, ingehitajika pengine hata naibu rais pia ahusishwe, kama kweli walitaka iwe ni serikali ya umoja wa taifa, ili kwamba mtu yote popote pale pawapo alipo katika Jamhuri ya Kenya asionekane kwamba ametengwa. Wangemhusisha pia naibu rais, waseme kwamba bwana, tunakwenda uchaguzi, uchaguzi utakuwa ni wa uchaguzi wa haki, uchaguzi ulio huru. Kwa hivyo tuweze kurubiana na tukae pamoja, tukubaliane kwamba taifa hili tutalipeleka mbele vipi. Manake pia yapo mambo yanayozuka, wabunge nao wameteta, wanasema kwamba kuweza kuwekewa kiwango cha kuweza kutumia pesa wasizidishe kiwango fulani pia ni jambo ambalo limekuja kuchelewa. Kwa hivyo wanasema wengine wao walishajipanga, wengine unaona sasa wanasema bungeni watalipinga hilo na hawatapitisha sheria hiyo.
Ghafla.
Kwa hivyo ni mambo ambayo kidogo yanakuja kuchelewa, ni mambo ambayo yanakuja kuchelewa, na nafikiri naibu William Ruto anaendelea. Umezungumzia swala la Gavana Kingi.
Naam.
Gavana Kingi ameweza kutimuliwa katika kiti kile, wenyekiti wa ODM, lakini bado ni mwanachama, wa ODM.
Mwenyekiti. Ametolewa nyadhifa.
Ameondolewa tu ile mbeleko kwamba yeye sasa asiwe mwanachama na akapewa Teddy Mwambire. Na kumbuka siasa za Kilifi pia zipo, manake kuna haja ya kuwepo kwa gavana mpya. Muhula wa Kingi nafikiri unakwisha na ipo haja, kuna wale ambao pengine wanamtazama Mung'aro kama ambaye atakuwa gavana wa eneo lile, na alipohudhuria mazishi wakati mmoja kwenye familia ya kina Mung'aro pale, ilitarajiwa kwamba Gavana Kingi awepo, na Gavana Kingi kama mwenyekiti wa ODM Kilifi hakuwepo kwenye mazishi yale, na Raila Odinga aliweza kuuliza kwamba sasa ODM hapa tunakwenda njia ipi? Kidogo pia kuna mambo ambayo amekosa kutekeleza, inabidi Teddy Mwambire ambaye alikuwa naibu wake aweze kuweza kuingia kwenye kile kiti na kuweza kutumikia majukumu yale. Sasa wakahoji kwamba huyu basi hatufai, afadhali huyu ambaye amekuwa akiwepo kila mara aweze kuchukua majukumu ya ODM katika eneo lile. Lakini isisahaulike kwamba Gavana Kingi ni kiongozi shupavu, kiongozi ambaye ana maono, kiongozi ambaye ana msimamo, na ni kiongozi ambaye ametekeleza mambo mazuri, kiongozi ambaye amehakikisha kwamba Kilifi imepiga hatua. Ingekuwa kwamba ni usimamizi wa ODM na wala si juhudi za Gavana Kingi katika Kilifi, yale mazuri ambayo yanaonekana pale Kilifi yasingeweza kutokea. Kwa hivyo ikubalike kwamba hata kama wanamtoa kama mwenyekiti wa ODM, lakini Gavana Kingi atasalia kuwa kiongozi shupavu, na iwapo pengine Mheshimiwa William Ruto atakuja kumnasa Gavana Kingi aweze kuingia katika UDA, basi litakuwa ni jambo ambalo litakuwa pigo kubwa sana kwa ODM. Vile vile isisahaulike kwamba amesema anachakata chama kipya. Hiki chama kipya kina muda wake wa kuweza kuundwa, na iwapo pengine hataweza kukidhi mahitaji ya kuundwa kwa chama kipya ndani ya muda uliowekwa, basi pana hatari kwamba Gavana Kingi huenda akajiunga na Aisha Jumwa upande ule mwingine, na wakaweza kujenga nguvu ambayo itatikisa ODM katika Kilifi.
Kilifi.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yapo na wasiyapuuzilie. Kwa hivyo wasiwe na furaha wa ODM wanaposema kwamba Gavana Kingi wamemvua mbeleko kwamba si mwenyekiti wa ODM tena. Akichukuliwa Gavana Kingi mwenyewe kama mtu binafsi tu, ana tajriba ya uongozi. Hata kama anadai Raila Odinga kwamba alimlea akiwa katika ile serikali ya mseto na Rais Kibaki, yeye alihakikisha kwamba amemweka kuwa waziri na akamkuza kisiasa.
Alimsaliti.
Hivyo ndivyo, hizo ndio sifa ambazo Raila ataenda nazo kwamba alikuza viongozi wengine, lakini asishikilie hilo, manake ashamkuza jamaa na tajriba yake, ana uongozi wake, ana maono yake, ni kiongozi ambaye amehudumu kwa mihula miwili katika gatuzi la Kilifi na amefanya mambo mengi tu mazuri. Kwa hivyo wasimdhalilishe na wasiweze kuanza kutoa cheche za maneno ambazo huenda zikavuruga Kilifi vile inavyokaa kwa sasa. Kwa hivyo lakini ukitazama kwa kivingine katika mapigo ya siasa, kutakuwa na cheche kali kabisa katika eneo la Kilifi. Manake Aisha Jumwa atatumia nafasi
Na ashaichukua tayari.
hii sasa kutwanga ODM vizuri. Manake anajua hamna chochote ambacho ODM kitamfanya.
Kimebaki nacho.
Unaona sasa? Sasa watajaribu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Gavana Kingi anarudi upande wa UDA.
UDA. Kwa hivyo hata wewe unasema kumtoa ile wadhifa wa mwenyekiti kaunti ya Kilifi ni kama wamefanya zero, yani ni kama ni makosa makubwa.
Wamefanya makosa makubwa sana, wamefanya makosa makubwa sana kwa mtazamo wangu.
Na ikumbukwe ya kwamba Kingi amehudumu katika uwenyekiti wa ODM kaunti ya Kilifi kwa muda wa miaka 9.
Naam.
Na baada ya kutolewa huo wadhifa na kupewa Teddy Mwambire, alisema ningependa kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru kinara wa ODM Bwana Odinga kwa nafasi aliyonipa kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kilifi kwa miaka 9. Kama mwenyekiti, alisema Bwana Kingi bila hata wasiwasi. Unajua pengine ilikuwa inadhaniwa ya kwamba huenda akawa na wasiwasi ama akawa na ile ya kuwa mbona mmenitoa mimi na mimi bado ni ODM, na kama inavyojulikana ama inavyoeleweka ni kwamba yuko mbioni vile vile kuunda hiki chama kimoja cha Wapwani, kwa sababu yeye ndiyo yuko kipaumbele kuhakikisha ya kwamba Wapwani wanaungana na kuunda chama kimoja, lakini yeye ilikuwa tofauti.
Naam.
Alichukua fursa ile akamshukuru kinara wa ODM kwa kumpatia ile fursa ya kuhudumu kama mwenyekiti kaunti ya Kilifi kwa miaka 9, na akasema yeye ameshukuru Huo uongozi aliokuwa nao kaunti ile.
Naam. Na hilo alimtoi kuwa gavana, bado anaendelea kama gavana mpaka muhula wake utakapo.
Na yeye ni gavana, wenyekiti ndio walio ametoka, lakini sasa yeye bado ni gavana, ni vile tu wenyekiti amepewa yule mbunge wa Ganze Teddy Mwambire.
Naam.
Sasa kumebaki mwaka mmoja huu wa kuwa Kingi sasa atoke katika hatamu yake hii ya mwisho ya kuwa kama gavana, na kama ulivyosema, huenda Aisha Jumwa akachukua kweli hii fursa ya kuponda ODM na pia kumleta kwenye chama cha UDA Gavana Kingi, kwa sababu nilikuwa mazishi moja siku moja na Aisha Jumwa na nikamsikia akiambia yule kuna mwakilishi wadi wa Kibarani akamwambia yeye yuko katika chama cha ODM. Sasa Aisha Jumwa akamwambia kama huhami ODM usiandamane nami katika ziara zangu.
Ziara zake.
Sasa ni kama anataka kila atakayeandamana naye awe katika chama chake cha UDA, kwa sababu anasema kama vile ambavyo tulikuwa tunazungumza hapo jana, ni kama hii Kanani hawakufika.
Lakini ni kinaya kwa sababu ukiangalia baraza la gatuzi la Kilifi, wale wawakilishi wa wodi takriban wote ni ODM.
Naam.
Kwa hivyo ipo hatari pia kwamba iwapo pengine chama cha ODM kitakuja na msukumo zaidi kujaribu hata kumng'atua pengine Gavana Kingi kutoka madarakani, basi watakuwa na ile nguvu, kwa sababu inasemekana kwamba ni mwakilishi wadi mmoja tu ambaye pengine hayuko katika ODM.
Yuko katika.
Kwa hivyo nguvu ya ODM bado ipo pale kwenye baraza la gatuzi, na iwapo baraza la gatuzi la Kilifi litaamua kwamba sasa imefika wakati pia wamng'atue, wanaweza kupiga ile kura wakapata nguvu ya kumtoa Gavana Kingi. Lakini wakumbuke kwamba huyu ni kiongozi ambaye ana usemi mkubwa. Hata hawa viongozi kuchaguliwa chini ya ODM zilikuwa juhudi zake Gavana Kingi, manake alihakikisha kwamba kila wadhifa wa uongozi katika Kilifi uliweza kupitia chama cha ODM. Kwa hivyo si kiongozi tu ambaye wanaweza fikiri wanaweza leta mswada bungeni katika baraza la gatuzi la Kunradhi la Kilifi waweze kumng'atua. Ni jambo ambalo litakuwa zito kidogo, kwa sababu bado ana sauti na wananchi, ana mshiko na wananchi mashinani. Naam.
Basi mpenzi mtazamaji, tukiachana na masuala ya kaunti ya Kilifi na chama cha ODM, tunazidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo. Ni kwamba kuna taarifa ya chanjo lazima kwa watumishi wa umma, na hii ni taarifa iliyotolewa jana na yule ambaye ni Joseph Kinyua, mkuu wa utumishi wa umma, alitoa kama onyo ya kwamba endapo ifikapo tarehe 23 Agosti kama watumishi wa umma hawajapata chanjo, basi hatua kali itachukuliwa, ijapokuwa hakusema ni hatua gani itakayochukuliwa. Kwa hivyo kunao wale ambao hawajapata chanjo za kujikinga dhidi ya virusi hivi vya COVID-19. Kwa hivyo wanaombwa kupata chanjo hiyo, kuhakikisha ya kwamba wamepata chanjo hiyo ifikapo tarehe 23 mwezi huu. Basi kama hujapata, labda kuna sheria itakayochukuliwa kulingana na kuwa kwa nini haujapata, ni kama umekiuka mikakati iliyowekwa na Wizara ya Afya na pia vile vile umedharau sheria. Kwa hivyo imetolewa ni rasmi sasa, wafanyikazi wote wa umma wahakikishe ya kwamba wanapata chanjo hii, kwa sababu bado korona ipo, na kama ilivyonukuliwa hapo awali ni kwamba tandavu hili na hasa hii ambayo ni awamu ya 4, virusi hivi vinasambaa kwa haraka sana na ni vikali kushinda hata vile vya hapo awali. Kwa hivyo tahadhari ni nzuri, na kama ninavyosema siku zote ya kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo afadhali wapewe hizi chanjo, ili kwa sababu hao kama watumishi wa umma ndio wako kipaumbele kila siku kwa kutuhudumia sisi wananchi, kwa sababu tunawapata kule mahospitalini, tunawapata kule Huduma Center, kwa sababu yani wako mahali pote ambako sisi tunahusika kwa shughuli zetu za kila siku.
Hilo litakuwa changamoto kidogo. Waziri Kinyua amelizungumza, lakini itambulike kwamba haya mambo ya chanjo huwa ni ya hiari na wala hamna cha kulazimishwa. Labda waseme tu kwamba wataanza kukagua ofisi za umma, iwapo hujachanjwa pengine watu wataanza kuondolewa kazini, lakini litapatikana mahakamani. Ili litapatikana mahakamani kwa sababu wapo tayari ambao wametoa hisia zao kwamba hili si jambo la kulazimishwa, ni jambo la hiari, na iwapo mtu atalazimishwa, basi huenda mchakato mzima wa hii chanjo ukajipata tena huko kwenye medani za mahakama ili kuweza kuamuliwa kwamba ni sawa ama si sawa kwa mujibu wa sheria.
Ama si sawa.
Ni kwa nia nzuri tu, serikali inajaribu kwa nia nzuri, lakini sasa Unaposema kwamba ni lazima sasa, hiyo lazima sasa ndo itaanza kuleta mchakato mzima mahakamani.
Mm. Lakini unajua Nyawara, mahali kwengine kama shuleni, kama tulivyoona shule zilifunguliwa na wanafunzi wamemiminika mashuleni, na itakuwa ni tahadhari nzuri ambayo itachukuliwa endapo walimu wote pale shuleni watapata hizi chanjo na hata wale wahudumu ambao wako pale shuleni, kwa sababu sio walimu peke yake ambao wanaishi ama wako katika mashule.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo itakuwa pia wanafanya jambo zuri na jambo la busara kwa kukinga hata wale watoto, kwa sababu ijulikane ya kwamba mtoto ni mtoto na akiwa shuleni yeye hujisahau.
Mhm. Mhm.
Ile mambo ya sijui usishike hiki, kumewekwa pale viti vimetengwa, sio kama zamani, lakini unajua wanafunzi kuna wakati wanashikana, lakini kama walimu ama watumishi wa umma wa ile shule wamepata chanjo hizi, itakuwa ni vizuri pia kuwakinga wale watoto ambao wako katika sehemu ile.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sio lazima like ikuwe lazima sana, lakini itakuwa bora zaidi endapo watumishi wa umma watakubali na wataridhia kupata chanjo hizi, kwa sababu sio kujikinga wao tu, bali pia wanakinga wale watoto wetu, wanakinga ndugu zetu wakiwa katika mahali pale.
Sasa kuna Salma, kuna njia nyingi tu za kuweza kuhakikisha kwamba mradi huu umeweza kutekelezwa bila kushurutisha. Kwa mfano, isemekane kwamba utaruhusiwa kupanda pengine usafiri wa umma ama kutumia usafiri wa umma bila kuwa na cheti cha chanjo.
Mhm. Ama unasema unajua wakati ule wa huduma namba tulikuwa tunaambiwa usipopata huduma namba utakosa sijui na simu yako, line yako itafanywaje, utakuwa hauwezi kutumia line.
Mhm.
Sasa unataka tutolewe kama hivyo ndo watu waamini kama corona ipo na chanjo zitumike na watu wazipokee.
Manake ninavyojua ni kwamba saizi kusafiri kwenda nchi ya nje, unapofika kwenye uwanja wa ndege kwanza kuna hitaji hilo kwamba unakwenda nchi gani, pengine una cheti cha kuonyesha kwamba umechanjwa, na unaona mambo kama hayo.
Mhm. Mhm.
Sasa katika shule zetu nafikiri idadi kubwa ya walimu wamechanjwa na bado wanaendelea, na ingekuwa vema tu chanjo hii pia ingeweza kufika katika maeneo mengine ya umma, manake pengine hata wazazi wanafanya kazi katika idara mbalimbali wapate ile chanjo, lakini kutumia neno kwamba lazima sasa, hapo ndio inaleta shida kidogo.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Waseme tu kwamba haya, hutaruhusiwa kuingia ofisi yote ya umma kwa sababu wameandika hata pale tu, kama huna ile nani, si barakoa ile inaitwa kitamvua.
Na kama hauta barakoa. Mm.
Manake barakoa ukisema utarudi kwenye umbuji wa lugha hapo. Barakoa ni ile ya kuvaa sasa, kuvaa mpaka shingoni na acha tundu la macho peke yake, ile hudi ile ndio barakoa.
Wataka kunifunza Kiswahili? Mhm. Mhm.
Nafikiri hata mimi nitaenda mahakamani kwa sababu neno barakoa limetumiwa visivyo. Sasa mimi kama
Lakini unajua Nyawara, Kiswahili siku zote huwa kina maneno ambayo yanafanana ama kuna neno moja ambalo lina maana kadhaa. Wewe kama mwalimu wa Kiswahili wajua hii. Kwa hivyo
Nafahamu hilo, lakini sasa waliotoa neno barakoa walikosea. Maanake hata tukileta kamusi ya Kiswahili kutazama barakoa, barakoa lipo, lakini barakoa sasa ni ile nyeusi ambayo inavaliwa mpaka shingoni mpaka huku, alafu na chatundu la macho peke yake.
hamlipati. Mhm. Mhm.
Sasa ni kitamvua, kitamvua kutokana na yale matamvua ambayo ni ya samaki, gills zile ambazo samaki anatumia kupumua akiwa majini.
Mhm.
Sasa walitengeneza kulingana na mfumo ule, hata ukiangalia jinsi ilivyotengenezwa.
Mhm. Mm.
Hayo kando, nitakwenda mahakamani kudai haki ya matumizi ya kitamvua.
Wewe nimeona kuanzia sasa uko na mambo mengi utafanya. Mwanzo wataka kuwa mwanamitindo,
Ah, mimi mwanamitindo.
tena wataka kuwa mwanasiasa, lakini pesa zimekushinda na sasa leo bado uko na kesi ya kujibu mahakamani.
Pesa ndo zimenishinda.
Yaani wewe naona na kuhesabia mwaka ukiisha utakuwa na mambo mengi ambayo umeyafanya.
Mhm. Takuwa na mambo mengi sana. Mm. Sasa Salma, nikirudi kwenye hoja ni kwamba itahitajika kuwa na mikakati. Waseme kwamba hakuna kuingia ofisi ya umma kama vile wanavyoandika tu, lazima uvae kile kitamvua.
Mhm.
Sasa itakuwa huingii kwenye ofisi ya umma ikiwa huna cheti cha kuchanjwa.
Mhm. Mpaka uwe na chanjo. Mm.
Nafikiri hiyo itawafanya watu wenyewe watakimbia kutafuta chanjo ambazo hivi sasa pia zinasemekana watu wanatoa hongo kupata chanjo.
Mhm. Mm.
Hiyo inakuonyesha kwamba sasa watu wamegundua umuhimu wa ile chanjo yenyewe.
Wa chanjo. Mhm.
Naam.
Mhm.
Ah.
Haya, hayo ni ya chanjo. Na tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ukurasa wa 3 ni kwamba wanawake walia kudhulumiwa na wanajeshi Samburu. Wanawake walia kudhulumiwa na wanajeshi Samburu, na hii ni kutokana na wanawake wa jamii ya Samburu ambayo iko kaunti ya Laikipia wamedai kuwa wananyanyaswa na wanajeshi ambao wamekuwa wakiendeleza operesheni ya kuwatimua wafugaji waliovamia mashamba ya watu binafsi eneo hilo. Kwa hivyo huu unyanyasaji naona umekuwa kwa muda sasa wa wale wanawake, sio mara ya kwanza kulalamikia swala hili ya kuwa wanadhulumiwa kihali zote.
Mm.
Kunao mara kwanza walisema Kingono na sasa wanasema wanapokonywa mashamba yao na wanatimuliwa kutokana kwa zile maeneo ambayo wanaishi, na walidai kwamba wanajeshi hao wanatumia nguvu kupita kiasi ili kuwatimua kwenye shamba lao ambalo lina ekari 80,000 ambalo liko Kilimo, linapatikana eneo bunge la Laikipia Kaskazini.
Mm. Mm.
Lakini yule waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema ya kwamba lazima atafanya mambo yake yote ahakikishe wale wanajeshi wameondolewa pale na hawafanyi yale ambayo ni kinyume na sheria na kuwadhulumu wale wanawake na hata wakazi wa Samburu.
Mm.
Na kwa sababu ametamka hili Daktari Fred Matiang'i, wacha tuone kama litachukuliwa hatua, kwa sababu kilio cha wakazi wa Samburu kimekuwa cha muda mrefu sasa na hatujaona hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Wako wanasiasa huwa wanaahidi ya kwamba watawasaidia, lakini ikifika mwisho huwa hatuoni mwangaza. Lakini kwa sababu tumeona waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameingilia kati, basi wacha tuone kama pengine hatua itachukuliwa na wale wanajeshi kuondolewa kama alivyoahidi, ili wale wanawake na wakazi wa Samburu wapate haki yao na waweze kuishi katika mashamba yao na amani.
Nafikiri itabidi Karoney aweze kwenda pale, yule ambaye ni waziri wa masuala ya ardhi afike pale ili kuweza kuthibitisha kweli ile ardhi ni ya jamii ile ama ni ardhi ya mtu binafsi ama ni ardhi ya serikali ama ni ardhi ya aina gani.
Naam, wa masuala, naam, naam. Mhm. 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 Mhm.
Manake hizi ranches zimekuwa na shida, hizi ranches zimekuwa na shida sana tangu Kenya inyakulie uhuru, na nafikiri serikali imeweza kupiga hatua kubwa kuweza kukatakata vile vipande na kuwapatia watu hati miliki.
Mhm. Mhm.
Sasa itabidi liweze kuzamiwa swala hilo, liangaliwe vizuri, ardhi ile ni aina gani na inaweza kusuluhishwa vipi, ndo kusio na ule mgogoro wa mara kwa mara.
Mhm. Naam.
Na jambo la hawa kina mama kudhulumiwa ni jambo ambalo pia linatakiwa liangaliwe, lichunguzwe vizuri, manake Kenya ni nchi huru, Kenya ni nchi ya demokrasia ambayo ina uongozi wa sheria na haipaswi mtu yoyote kupitia hali kama hiyo katika karne hii.
Mm. Naam. Mhm. Mhm.
Naam.
Na vile vile pia tukimalizia kwenye gazeti hii ni kwamba serikali yataka walimu warudishiwe karo haramu, warudishe karo haramu, kwa sababu sasa imesemekana ya kwamba walimu wanatumia mbinu tofauti tofauti kupata karo haramu ambazo wanapata, wanaitisha wazazi.
Mm.
Kwa mfano ile juzi ulikuwa unazungumzia kuhusu zile sare za shule ambazo ni sasa ni lazima kila mzazi anayetaka kupeleka mtoto wake shule basi zile sare azipate pale shuleni.
Mm.
Wewe huku nje utanunua masanduku, vitabu, lakini sare unazinunua pale shuleni.
Mm.
Na wazazi wamelalamika, wamesema ya kwamba zile sare zinauzwa kwa bei ama zinauzwa maradufu kwa ile bei ambao wamezoea kununua nayo, ama wangenunua maduka yale ya kule nje mbali na pale shuleni, ambayo pia ni taarifa ambayo jana juzi niliona bunge la seneti likisema lazima litapeleka huu mswada na wazungumzie bungeni kwa sababu wananyanyasa wazazi na wanatumia hii kama kitega uchumi.
Mm. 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 Mm.
Na pia vile vile kuna karo ambazo huwa wanazijaza pale kwenye ile fomu ya kujisajili ama fomu ya kuingia ile shule, na kumbe haifai kuwa pale.
Mm. Mm.
Sasa Wizara ya Elimu imeamrisha walimu wakuu warejeshe pesa ambazo wamezipokea kwa njia ya haramu ambazo wameongezea kama karo kwa wanafunzi wanaoendelea masomo shuleni na hata wanazoingiza kwenye zile sare za shule. Lakini swali ni je, walimu watarudisha pesa hizi?
Mm. Kurudisha ni vigumu, watazipeleka labda kama watabanwa sana kwenye vibano, watazisogeza mbele kwenye muhula unaofuata.
Mhm.
Manake huwa pesa ikishalipwa kwenye akaunti ya shule si rahisi iweze kurudishwa.
Mhm.
Na nafikiri huyu Joan Julius ambaye ndiye waziri wa kudumu katika Wizara ya Elimu kwa sasa ameweza kutoa onyo hili na akaweza kuambia walimu, iwapo ulifanya kosa kama hilo, cha muhimu cha kufanya ni kuweza kuzisogeza zile pesa kwenye muhula unaofuata, umwandikie.
Mhm. Mhm. Na hizi ambazo wazazi wametumia kununua hizo sare
Sasa hapo ndo kutakuwa na kizungumkuti.
ama watapewa pea nyingine ya pilipili.
Ni vigumu manake wale wanunuzi na wauzaji, wale suppliers ambao huwa wanaleta pale shuleni wamepata pato lao tayari, itakuwa vigumu mwambie burudisha pesa nyingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni jambo ambalo linatakiwa serikali iweze kulizamia vizuri, manake pale shuleni pia ukweli ukienda kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika ambavyo serikali haiwezi kugharamia.
Mhm.
Kuna masuala pengine kama ya maendeleo ya ujenzi pale, kuna madarasa yanahitajika pale, pengine shule ilikuwa na mikakati pia kununua basi, unaona wazazi wamekuwa wakitoa kitu Fulani pale.
Mhm. Mhm.
Haya, kuna mambo ya miungano ya wazazi, wanataka wazazi wawe na kama chama chao pale, wawe wanazungumza masuala ya watoto wao pale shuleni.
Mhm.
Utakuta kuna ada imewekwa pale pengine 2,000, utakuta kuna hiyo ya ujenzi imewekwa pengine 6,000, utakuta pengine unaambiwa haya, hawa watoto kwa sababu wako shule za malazi, kuna ile hali ya kuamka asubuhi sana, mwalimu saa 10:30 yuko darasani na wanafunzi, na hilo kama mzazi ni jambo ambalo huwezi pinga, maanake unajua saa 10:30 mwalimu akiingia darasani na yule mtoto ni kuna kitu anampatia, pengine jioni wakimaliza kula kile chajio wanarudi darasani, pengine kuna mwalimu pia yuko pale darasani, naye mwalimu ni binadamu, naye ni muda wake amejitolea.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo utaambiwa mwalimu pengine kila mwezi utahitajika kutoa 2,000 kuweza kukidhi yale mahitaji ya yale masomo ya ziada.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kwa muhula pengine utalipa 6,000. Kwa hivyo ni pesa unaongezewa. Kwa hivyo nafikiri kuna yapo yale ambao hao walimu wakuu pengine watafanya ambayo hayatafiki pengine malengo ya serikali, na pia yapo yale ambayo serikali pia imedorora, ama yapo yale ambayo shule kama shule inakubaliana.
Mhm. Mm. Mm.
Na ukumbuke hizi shule zina halmashauri, na zile halmashauri huwa zina nguvu sana, manake ni bodi ambayo ikikaa ikikubaliana kile kitu ambacho bodi imekubaliana huwa inakuwa vigumu sana kwa serikali kuweza kupenyeza na kuweza kuvunjilia mbali.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yanaangaliwa kwa mizani mbalimbali. Manake kama mimi kama mzazi, serikali ikija juu sana iseme zile pesa ambazo unalipa za masomo ya ziada kule usilipe ama urudishiwe.
Mm.
Unaona? Mimi kama mzazi nitakataa.
Mm. Mm.
Nasema kwa nini na mtoto wangu yuko shuleni, huyu mtoto anahitaji kuhudumiwa na walimu, ile ni shule ya malazi, siko naye nyumbani, yuko kule shuleni.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa nyinyi mnataka alale mpaka saa 2 ndio walimu waanze kumfundisha. Nitahitaji kuwe na masomo ya ziada ya asubuhi, nitahitaji kuwe na masomo ya ziada ya jioni.
Mm.
Kuna vitu ambavyo hata wazazi hawatakubali, lakini kuna vitu pia ambavyo hawa walimu wakuu na hizi halmashauri ama hizi bodi zimepitisha mipaka.
Mm. Mm.
Naam. Nafikiri hilo ndio Juana alikuwa analizungumzia.
Naam.
Na pia amezungumza vizuri Dr.
Mhm.
Juana, Professor Juana amezungumza vizuri.
Naam.
Akawaambia kama ulifanya kosa la kuwatoza wazazi karo zaidi, tafuta njia ya hiyo karo uiweke hata kama ni muhula wa pili.
Za ziada. Mm.
Amesema zirudishwe, ndio lugha ambayo serikali inatumia, lakini akawaambia unaweza rudisha ama unaweza isogeza kwenye muhula unaofuata.
Mm. Mm.
Maanake anajua lazima kuna makosa ambayo hao maprincipal walifanya, na ili wasihukumiwe ama wasitolewe kijasho sana, afueni ipo kwamba wewe kama ulifanya kosa, angalia karatasi zako na utozaji wako na peleka mbele kwenye muhula unaokuja, ndio usipatikane kwenye shida.
Mhm. Yalifanywa. Mhm. Mhm.
Amezungumza vizuri, unafurahi sana mambo yake anapozungumza, huwa anajaribu kuwa kadri sana, hawezi kazi ile nati sana.
Mhm.
Anakupatia mwanya wa kunani wa kuponyoka vizuri.
Mhm.
Nakumbuka hata alitetea shule za kibinafsi, akasema kwamba shule za kibinafsi zilifanya vizuri, lakini sasa mambo ndivyo hivyo yalivyokuwa.
Mm. Lakini
Wakati shule za kibinafsi zilipokuwa wazazi walipolia, alisema sio kwamba shule zote za kibinafsi zilifanya vibaya, shule za kibinafsi zilifanya vizuri, na itafute tu njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba watoto wanaandaliwa vizuri.
anataka turudi kwa remarking and checking. Aha. Mm.
Unaona sasa akuichanja serikali yenyewe ambayo yeye anahudumu, lakini alionyesha kwamba kwa hali fulani kuna uwezekano kwamba ule usahishaji wa serikali ulikuwa mbovu.
Mhm. Ilikuwa haukuwa. Mhm.
Unaona sasa.
Basi mpenzi mtazamaji, naona hatuna budi ila kulikunja jamvi la uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, lakini kama tulivyokuambia hapo awali ni kwamba leo ni siku ya Jumatano na kila Jumatano tuko na asasi ama tunazungumzia asasi za jamii, na tayari mgeni wetu kesha jaajaa studioni na tutakuwa naye kwenye sehemu ya pili ya asasi za jamii tunaporudi, na tunauliza jinsi ya kudhibiti dhuluma za kijinsia na ukiukaji wa haki za watoto. Na endapo una swali, una maoni kuhusiana na swala hilo ambao unaona vile siku hizi watoto wanadhulumiwa na haki zao kukiukwa, basi unaweza kutuma ujumbe wako kupitia kwenye nambari ambayo iko chini ya runinga yako, na pia vile vile tuko live kwenye mtandao wetu wa Facebook. Unaweza kuenda pale @TawalaKE na kutuma ama kudondosha ujumbe wako na maoni kupitia mtandao huo wetu wa kijamii. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, maana tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Usiondoke, tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Kumekucha Afrika.